Mfahamu Patient Mwembo, na matatizo ni daraja la kuvukia, sio nukta. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Padri Faustini Kamugisha wa Bukoba aliposema, wakati mwingine Mungu anatukamua kama sponji ili kutusogeza karibu naye, sikumwelewa vizuri hadi nilipopata ushuhuda wa Patient Mwembo, Mkongomani anayeishi Marekani. Huyu bwana alikumbana na changamoto ya mwanaye kuungua vibaya, lakini kwa neema ya Mungu, mtoto alipata huduma ya daraja la kwanza. Akapona na yeye kumrudishia Mungu shukrani kwa njia ya uimbaji. Japo alikuwa hajawahi kuimba maisha yake yote. Sikiliza kibao chake kidogo halafu ndo nikusimulie mkanda mzima.
Weye Mungu tunjo wa kuambia shida, sababu najua unaweza. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Nauliza, kwa nini mateso yangu hayaishi? Kwa nini shida ziniachi mimi? Kila siku anadondosha machozi, moyo unasononeka. Lakini nakumbuka Baba ulisema yote yamekwisha. Pale msalabani ulisema yote yamekwisha. Tena Mungu ninajua hakuna siku utaitwa.
Mwembo ni baba wa watoto watatu na mume wa mke mmoja kwa sababu imeandikwa mke mmoja hadi kifo. Wanaishi Marekani katika harakati za kutafuta maisha. Mwanaye mdogo aliungua vibaya wakati akicheza na wenzake. Halafu wakati huo mtoto yuko kwa baba yake mkubwa. Si unajua michezo ya watoto eh? Pamoja na kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Ukiwa nao tegemea lolote kutokea. Kuna watoto wameua wazazi wao kwa bahati mbaya pale walipochezea bastola. Kuna watoto wamewapeleka wazazi wao jela. Kuna watoto wamekuwa pasua kichwa kwa watoto wenzao. Watoto ni baraka inayoweza kuwa laana ukijichanganya. Ndio maana imeandikwa walee watoto wako katika njia ifaayo na kamwe hawataiacha kamwe. Fungua Mithali 22 mstari wa 6. Siku moja Bwana Mwembo alikuwa na drive mara simu ikaita. Nenda haraka kwa kaka yako Malongo. Jamaa bila kupoteza muda aligeuza gari lake huyo hadi kwa bro. Kufika pale anakuta watu wote wanalia. Kulikoni? Mwanaye mkubwa amelala chini. Ameungua vibaya hajiwezi. Patient kuona hivyo na yeye akaanza kulia. Maana kwa akili za binadamu ile haikuwa ajali ya kawaida. Ikabidi amkimbize mtoto wake hospitali. Kufika hospitali madaktari wote wakaogopa. Mwembo kuona hivyo akasema, Mungu wangu. Sasa kama wataalamu wenyewe wanaogopa, tena wazungu, hapa kuna usalama kweli? Madaktari 10 wazungu wamemzunguka mtoto wa Mwembo, wakitetemeka kwa hofu kubwa kama wataweza kuokoa uhai wa mtoto. Madaktari wakaamua kumwambia tu ukweli. Sisi hatutaweza kumtibu. Tutamtransfer kwa wataalamu zaidi. Wakamuuliza kama baba anaridhia basi aanguke saini. Baba yake akaweka saini kuridhia mtoto asafirishwe. Hapo muujiza wa kwanza ukatendeka. Mtoto wa Mkongo kusafirishwa kwa helikopta ya wazungu ugenini. Helikopta ikawa tayari kusafirisha mtoto. Nani amsindikize mtoto sasa? Daktari wakamwambia baba ndo asindikize mtoto. Baba akasema mimi siwezi, aende mke wangu. Wakati huo mama na ujauzito wa miezi 8. Madaktari wakasema kwa sheria za Marekani mjamzito wa miezi 8 hawezi kusafiri kwa helikopta, tunaweza kushtakiwa. Mwembo akawaambia sawa. Lakini nikienda mimi mambo ndo yataharibika kabisa, maana sitaweza kwenda kazini na hivyo sitalipwa. Sasa nisipolipwa huyo mama atakula nini? Atalala wapi? Si tutafukuzwa kwenye nyumba? Marekani wanalipwa kila mwisho wa wiki. Nadhani bro alikuwa anapiga mishi za vibarua. Basi madaktari wakakubali kusafiri na mama mjamzito jimbo la Utah, Salt Lake City. Mwembo akabaki nyumbani na mtoto mdogo.
Walipofika huko utaa baada ya siku 2 Mwembo aliitwa haraka hospitali akatia sahihi nyingine kwa ajili ya mtoto kufanyiwa upasuaji maana hali ilikuwa mbaya zaidi. Hapo jamaa akawa hana ujanja, ikabidi aende tu. Kuhusu kibarua atajua Mungu. Hata hivyo kufika hospitali alikuta tayari mtoto kafanyiwa upasuaji bila ridhaa yake. Kwa Marekani kufanya hivyo ni sawa na crime na mzazi una haki ya kuwashtaki madaktari. Daktari alifanya hivyo alitetemeka sana kuona Mwembo anaingia. Daktari akampeleka Mwembo faraga na kumwambia, Mr. Mwembo karibu, lakini samahani sana. Nimemfanyia upasuaji mwanao bila kukusubiri ufike. Najua ni kosa kisheria. Naomba unisamehe sana. Mwembo akamwambia, nimekusamehe kwa moyo mweupe kabisa. Mie nachohitaji tu ni mwanangu apone. Wapambe sasa, acha wamshawishi Mwembo akashtaki ati atapewa pesa nyingi sana. Jamaa alikataa kabisa na kusema yeye hana shida na pesa. Shida yake ni uhai wa mwanae tu. Basi Mwembo akarudi nyumbani kuendelea na kazi huku akisikilizia mtoto wake apone. Anatamani kuuguza mtoto lakini akifanya hivyo watakula nini? Patient akakosa amani. Mwanaume akawa analia kama mtoto nyumbani kwake. Watu wanalia na mengi mpendwa. Du, alimgeukia Mungu na kuwa mfariji wake. Nikamwambia Mungu, kumbe na mimi watu wangapi na wasaidiaga? Kama unajua ni kwa sababu yako basi muponye mwanangu. Jamaa alikwenda na hoja yenye nguvu kwa Mungu. Unajua wakati mwingine una kila sababu ya kumkumbusha Mungu nini umefanya hadi akusaidie. Sio mwenzangu, naomba Mungu akusaidie, lakini katika maisha yako hujawahi kusaidia mtu yeyote. Kuna jamaa aliombwa msaada akasema kama wazazi wangu tu sijawahi kuwasaidia. Wewe ni nani hadi nikusaidie? Baada ya muda, Mwembo alipokea simu ya kwenda kuchukua mtoto wake na mwanaye amepona kabisa. Kwake hiyo ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Akadrive kuwafuata. Safari ilikuwa ndefu sana lakini walifika salama. Wiki 2 baadaye, mke wake akajifungua salama na pia akashinda kesi ya mtoto wake kuungua. Marekani mtoto akipata ajali ya namna yoyote lazima mzazi utoe maelezo vizuri. Ukishindwa unaweza nyang'anywa watoto kwa sababu ya uzembe. Mwembo akatunga kibao cha kumshukuru Mungu, kibao kikahiti Marekani. Sasa ameamua kuwa mwimbaji na sasa anakula mema ya nchi kupitia uimbaji wake. Hapo wenye akili tukasema kila jambo linakuja kwa makusudi maalum. Matatizo ni alama ya mkato. Matatizo ni fursa zenye miiba. Matatizo ni changamoto. Matatizo ni ufunguo wa maisha. Matatizo ni giza la kusaidia kuona nyota. Matatizo ni mawe ya kuvukia. Matatizo ni mitihani. Matatizo ni msalaba. Matatizo ni mawimbi katika bahari. Matatizo ni mtazamo. Matatizo ni ujumbe. Matatizo ni mwisho wa sura, si mwisho kitabu. Matatizo ni weusi ulioko nyuma mbele kweupe. Matatizo ni sumaku inayokuvuta uwe karibu na Mungu. Matatizo ni mapito. Matatizo ni matuta katika barabara kuu ya maisha. Matatizo ni ufunuo wa uwepo wa Mungu. Matatizo ni somo. Matatizo ni masahihisho. Matatizo ni kinga. Matatizo ni ishara ya uhai. Ni ujumbe tunaopata kutokana na kisa cha Patienti na mwanae. Tembelea YouTube channel yake kwa jina la Patient Mwembo Official. Subscribe na share. Halafu mtafute Insta kwa jina la Patient Mwembo Official. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Hey Yesu Kristo, sikia kilio kya mwenye haki. Ah, to souffrir. Me bino bato bozobundisa biso. Oyo aza kati na nga aleki bino na kimonene. Keba. Tuombe Mungu asante.
Baba, tutaenda kwa nani tena? We peke njo nasikia kilio kya mutu mwenye roho inaumia. Mateso ninayo yanapita kipimo Baba, moyo na uma minangaika mimie. He papa, he papa, he papa, he papa, baba yangu.
Betine Malina.
Baba mzuri, unajua kuivala mateso, kuivala mateso ya mtoto wako.
Eske bakokoka? Tuombe Mungu asante. Beti Neema Aline. Uwe mateso siyawezi, kama ni zambi za mababu nisamehe. Yoka boro yo, eh? Toleka. Nakumbuka pale msalabani ulimwanga damu kwa ajili yetu,